Ndugu yangu Karemba, yeye ni bishop ya Wakorino kule bunge, na yeye ni kiongozi ya Wakorino zaidi ya Wakorino sijui milioni ngapi kwa Kenya. Amesema anamshindia Kalonzo kura kidogo kwa kanisa la Wakorino. Karibu.
Asante. Asante sana Mheshimiwa. Your Excellency the Deputy President and all protocol observed, viongozi wa kanisa na Wakristo wote ambao mko hapa siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni hivi. Kwa majina naitwa Muchangi Karemba. Mimi ni mbunge wa constituency ya Runyenjes ambayo iko katika kaunti ya Embu, na niko na furaha sana siku ya leo kwa kufika hapa siku ya kwanza. Tangu nizaliwe mimi sijakanyanga hapa tena. Nashukuru mbunge wenu kwa kutupatia mwaliko wa kuja hapa ili tushirikiane pamoja. Na ninataka kuwaambia nyinyi, hamkufanya makosa mlipomchagua huyu mheshimiwa wenu. Ni mtu wako na akili mingi sana, hasa kwa mambo ya pesa na mambo ya finance. Kwa hivyo ningewaomba muendelee kushirikiana na yeye, kumpatia support, kwa sababu ukitaka kupasua, kukata mti ndio upasue mbao. Ukikata mti ulio mchanga hauwezi pata mbao mzuri, lakini ukilea mti ukue mpana unaweza kupasua mbao ambayo itakusaidia. Huyu mbunge wenu mlimchagua juzi, na inahitajika mumchague tena na tena, kwa sababu ataendelea kutengeneza marafiki, na hao marafiki sasa ndio wataendelea kuja kuwasaidia hapa, na tunafurahia kazi yake. Asante naibu wa rais kwa sababu ya nafasi uliyotupatia kuja kukusaidia kulipa deni. Na unajua dawa ya deni ni kulipa. Na asante pia kwa kunileta hapa Matharu. Unajua jana ulinipeleka mahali pengine ambapo hapakuwa na Wakorino. Tulikuwa wawili tu. Tulikuwa na Bishop Gaduo, tukiwa wawili peke yetu. Lakini leo naona umetuleta mahali sasa kuna watu hapo, hata tukiamua sasa tuimbaimbe kidogo mambo itakuwa sawa, si ndio? Na pia nikafurahia nikaona kuna kijana ambaye alikuwa na, kuna kijana hapa niliona shule ya chekechea Mokorino. Kijana mmoja hapa. Kuna kijana nilimuona alikuwa kijana kuja hapa. Unajua huyu kijana nilimuona anaimba peke yake kwa hiyo kwaya ilikuwa hapa. Akanikumbusha wakati nilikuwa shule nilikuwa peke yangu. Si ni vizuri nimnunulie kilemba ingine? Nilikuwa peke yangu kule shule ya Kiangongi Primary School, na nitakupatia ruhusa usalimie naibu wa rais. Nenda umsalimie kwa mkono yako. Haya. Sasa alafu uende uketi. Unajua Waswahili hujuana kwa vilemba. Na ni vizuri nimtabirie, nimwambie atakuwa mtu mkubwa kwa hii dunia sana. Sasa sitaki nizidi hapo, lakini nataka niseme ya kwamba sisi ambao tulikuwa kwa bunge iliyopita, we were put in a very awkward position where we were forced to choose to belong to either this side or that other side. And it wasn't a good position at all. Kwa hivyo nikiwa nimesimama hapa, mimi naunga mkono mpango ya kuunganisha Wakenya wote. Ile sababu ilifanya tutafute serikali ambayo ingefanya kazi kwa umoja ilikuwa ni kwa sababu kulikuwa na mgawanyiko kwa serikali iliyopita. Tukapata serikali ambayo tuliipatia jina ikawa ni serikali ya Kenya Kwanza.
Na Kenya Kwanza ni kumaanisha Wakenya kwanza, maendeleo kwanza, uchumi kwanza na mambo mengine baadaye. Kwa hivyo sisi tuko nyuma ya rais na naibu wa rais, tuunganishe Wakenya wote kwa sababu hivyo ndivyo inafaa. Asante sana.
Hey. Yaani hiyo makofi inatosha Akorino kweli? Si hata mungeongeza karengarenga ama namna gani? Your Excellency, huyu mtu jana alisema hatarudi peke yake, lazima apatise wengi wakuwe Wakorino. Na tayari naona hii mambo amefanya hapa, kuna watu wengine tayari wanataka hiyo viremba, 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 viremba. Wenye anza kuchafua hapa. Bas, nitakaye mkaribisha sasa ni